Funga ndoa yake. Heshima yako dadangu.
Ah, alhamdulillah, asante mdogo wangu.
Umependeza.
Asante sana.
Nani kakuvalisha leo?
Nimejivalisha mwenyewe.
Kweli? Sio ile kwanza kuwapampisha wengine.
Aka, nimejivalisha mwenyewe mimi. Lakini kiatu na pochi kanichagulia mume wangu na kilemba.
Kwanza tuambie maisha ya ndoa yakoje tangia umeingia?
Maisha ya ndoa mimi naona pambe tu. Yaani mambo ndo yanazidi kuwa moto kama tumejuana leo.
Kweli? Kwani mlikuwa mna muda wa miaka mingapi?
Miaka mingi. Miaka mingi sana, zaidi ya miaka 15.
Ndio watu wakuwa wanahoji kwamba miaka 15 kwa nini hakukuoa, alikuwa anakagua kitu gani muda wote huo?
Tulikuwa tumeamua tu kuchezeana. Tuchezeane, tulivyochoka kuchezeana sasa tukaamua sasa tukae tuwe serious tuoane. So unajua ile mtu bado ulikuwa hajatulia, huyu anahangaika huko anahangaika huko. Yaani tuliamua tu kwanza tuchezeane.
Basi wengine akasema baba kwa sababu upepo wa ndoa nyingi ndio maana Lulu naye huyo.
Wala mimi sijai kupita upepo na mimi mwenyewe upepo. Naanzaje kupita na upepo na mtu? Mimi mwenyewe upepo Lulu White, nipite na upepo wa nani tena wakati mimi mwenyewe upepo? Sina muda huo.
Haya, hongera sana. Mimi naomba tuzungumzie sakata la shosti yetu Nicole.
Aha.
Kwanza umelisikia?
Nimelisikia na nilishazungumziaga.
Ulishazungumzia. Hamjawahi kuwa na ukaribu wowote labda?
Sina ukaribu naye.
Hata mawasiliano tu ile umedamshi na nini?
Sina ukaribu naye. Yaani sina ukaribu naye kiukweli. Yaani sina. Yaani hata mazoea naye sina, namba yake, namba naye sina namba yake. Yaani sina ukaribu naye.
Ushawahi kujaribu mchezo ambao ameufanya Nicole?
Sijawahi kujaribu kwa sababu sina mazoea naye. Naanzaje kujaribu mchezo wakati sina mazoea naye?
Kwa hichi ambacho kimetokea una maoni gani?
Sina maoni, maoni tu kila mtu aweke hela zake mwenyewe. Maoni kila mtu aweke hela zake mwenyewe. Sema kila mtu achukue hela zake aweke mwenyewe jamani. Kuna vibubu vipo, eh? Kuna makabati yapo. Nyumbani kwako kuna choo, kachimbe, zika hela zako, fukia. Uone kama kuna mtu atakuja kuchukua hela zako. Unapoweka dhamana kwa mtu, unapochukua hela ile, unapompa mtu akuwekee, watu wana shida, watu wana matatizo, watu wana njaa. Unachukua hela yako unampa mtu kwa sababu tu umemwona mtandaoni, unamwamini, unampa hela yako. Hela haina dhamana hata kwa mama yako mzazi.
Kwa ni kama amewaharibia brand wasanii.
Kwa namna moja au nyingine, mimi sioni kama kawaharibia kwa sababu umenielewa, ndio maana nimesemaje hela haina dhamana kwa mtu yoyote yule.
Kwa ingetokea swala la kuchanga.
Swala la kuchanga
Yaani kama hivyo kumchangia dhamana. Si watu wamekaa wakasema jamani mwenzetu leo kwake kesho kwako hatujui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dhamana achangiwe. Achangiwe dhamana jamani, jambo hilo halina mmoja jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umenielewa? Matatizo yanaga hodi muda wote na wakati wote, tatizo linakufikia.
Jamani, tumeshiba vizuri eh?
Uwe unachezesha mchezo, uchezeshi mchezo, tatizo muda wote linakukuta.
Haya, tunashukuru sana kwa nyote ambao mmesalia nasi mpaka muda huu ambao kimsingi pia mwisho inakaribia.
Huyu limemkuta kwenye mchezo, wewe linaweza kukuta kwenye maradhi, kwenye magonjwa. Umenielewa? Kwa hiyo lazima watu kusaidiana kivyo vyote na kwa namna yoyote ile.
Naamini kabisa mna majukumu mengi sana ya kuyatekeleza, lakini mpaka muda huu mko nasi, tunashukuru sana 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 kwa wakati wenu.
Lakini muhimu zaidi, pesa yako kaa nayo wewe mwenyewe. Haina haja ya kucheza mchezo. Kama unataka kucheza mchezo, kuna vijumbe wale waaminifu, vijumbe wale wengine wamesajiliwa, wanajulikana kabisa.
Sasa wakati tunakwenda kumalizia jambo letu hili ambapo kimsingi iftari hii maalum hapo awali iliambatana na dua pamoja na kuwarehemu ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki.
Umenielewa? Nenda kacheze kwa wale ambao watu wamesajiliwa kabisa. Unajua kabisa mimi huyu hela yangu nikiweka kama benki, ninapoitaka nahitaji.
Kabla hatujafunga na kuweka nukta, tunajua kabisa wapo wengine pengine kama mna zawadi masakina, nafikiri la shukrani hapa ambalo anataka kulitoa.
Umenielewa? Sasa unapoenda kuiweka hela yako kiolela olela kama una uchungu nafu, unakuja unatapeliwa, unakuja kulilia watu, unasumbua watu mitandaoni kwa sababu gani?
Tafadhali naomba utulivu wa muda mchache ili tuweze kumsikiliza, na baada ya hapo sasa tutaendelea na shughuli nyingine.
Maana unakuwa kama usumbufu, unakuja kulilia watu, unasumbua watu wa kazi gani? Mambo umeyataka mwenyewe, yamekushinda mwenyewe, yamekutokea puani.
Watoto mpo? Eh? Haya basi, tunaomba utulivu, tutulie, tumsikilize
Sijui umenielewa? Kama wameshindwa, wamechoka zaidi ukana hela zao, waniletee mimi niwashikie.
Ana jambo anataka kulizungumza hapa,
Utachangisha bei gani bei gani?
Mimi nawaekea bure.
naamini litakuwa lenye tija kwetu wote pamoja.
Yaani waje tu waniletee mimi niwashikie hela zao kama wamechoka.
Naomba utulivu jamani, wakati tunaenda kusikiliza maneno mazuri
Kikamatwa na polisi.
Hapana, mimi siwezi kukamatwa na polisi.
kutoka kwa Mama Ng'aring'ari kwenye shughuli yake.
Mimi nawashikia kwa mapenzi kwa sababu mimi sitowatapeli kwanza. Mimi nawashikia kwa mahaba, nawashikia kwa mapenzi.
Shukran, asante, assalamu alaikum.
Tena mtu akinipa hela yake natangaza kabisa, jamani fulani kanigea hela yake hapa nimwekee.
Natumai wengine wameanza kuiwahi tarawih.
Umenielewa? Jamani mimi nimepewa hela na fulani mwekee, naweka hela kwa mapenzi.
Kwa hiyo kwa niaba ya Clouds Media Group, lakini na Biko Travel Agents ambao wao ndio wamesababisha leo iftar hii iwe hapa, lakini na
Kwa hiyo kama wameshindwa kuziweka wenyewe waje niwekee mimi jamani. Dr. Kishua, mganga wa Kishua. Waje niwaekee tu hela zao, tena zitazaliana.
Kwa sasa hivi daku unakula na mume.
wadau ambao wamenisapoti kama nilivyosema mwanzo, Tifa
Daku unakula na mume.
Hapa kwenyewe nimetoka kumlisha ndo nimekuja hapa.
ambaye amepamba na akaweka mambo mazuri,
Mambo pambe.
Mambo pambe, nimetoka kumlisha, nimehakikisha kashiba ndo nimekuja zangu hapa.
lakini The Kitchen wana keki tamu na nzuri, natumai
Maana asingeshiba nisingekuja.
Unahisi kitu gani kimeongezeka baada ya ndoa?
mmekula mmeiona. Lakini Make Distributors kama mlivyoona, maji bado yapo, soda bado zipo, na tunakunywa na
Mahaba tu. Mahaba yamezidi, mapenzi kama yote, napendwa. Umenielewa?
Mashallah.
Nilikuwa siogeshwi, sasa hivi nilikuwa nabebwa sasa hivi, naenda nawekwa kwenye beseni na mwili wangu.
juice, mambo yanakuwa mazuri kutoka kwao. Asante Al Ryan Collection.
Na klipu nyingine zipo zinaonekana kwenye mitandao, nabebwa na mume wangu.
Kama mlivyoona nilikuwa nakabidhi nguo za sikukuu kwa watoto na
Mambo kwa ushahidi.
Mama kwa ushahidi.
tumewakabidhi na bado zingine zipo kwenye mfuko, wataendelea kupewa kama ambavyo tumewaita, basi tutawakabidhi zawadi zao.
Sasa hivi nabebwa. Naenda napelekwa naogeshwa bafuni kwenye beseni. Zamani nilikuwa naogeshwa huku nimesimama. Sasa hivi naogeshwa kwenye beseni na kama mtoto mdogo.
Lakini ninaye Abare Beatrice nilokuambia kwamba kivazi changu kimenoga cha kijanja
Navalishwa yani napendwa in short.
Hongera sana kipenzi changu.
toka kwao, na vile vile ameniambia na zawadi ya watoto
Asante sana, namshukuru.
Naendelea kutakia ndoa njema yenye baraka tele.
na atanikabidhi kama alivyoniambia, nami
Asante mdogo wangu, nashukuru.
Na mimi basi uniombee nipate ndoa.
nitaiwakilisha kama nilivyoahidi watoto.
Na kuombea njoo Kilingeni nikuoshe bure, nyota yako ing'ae, uwe na mvuto upate mume.
Asante kwa Niresh Fashion, hawa wamesababisha mengi ikiwemo nguo mbalimbali ninazovaa kwenye kipindi katika mfungo huu wa Ramadhani.
Tena upate mume wa halali, sio upate gume gume lilomshinda mtume. Njoo nikuoshe, upate mume wako wa halali, usije ukampata gume gume.
Basi Niresh Fashion, kaka yangu Pichichi, wote wamesababisha mimi
Maana sasa hivi kuna wanaume migume gume imeshindikana.
Shukrani sana.
nikang'ara na mambo yakawa mazuri.
Nashukuru sana.
Lakini nao JK Kubel.
Haya mdogo wangu kipenzi, tumemaliza.